Sometimes sisi wa Afrika tumezoea kwamba sisi ndo tulivyo, unaelewa eh? Tunasahau the picture au the aftermath ya mtoto itakuja kumpelekea vipi. Wewe sisi tunafanyaje?
Hivi huwa ni kwamba sisi ndo tulivyo au hasira tunashindwa kucontrol hasira?
Iko hivi,
Mbele ya watoto.
Watu wengi wanaamini kwamba kumdhalilisha mtu mbele ya wengine ni kutengeneza uoga kwa wengine.
Hofu kwa wengine.
Sawa? Na kitu kimoja, siku moja nilikuwa naongea na kina mama sehemu, waliniita kwenye semina. Nikamwambia kwamba chochote unachofanya, unachomwambia mtoto, kuna mambo mawili. Unamwasili negative au positive. Kuna siku moja nilikuwa naongea na mama mmoja anasema kwamba anapolipa baba hana uwezo wa kulipa ada. Anamwambia mimi mtoto ndo nakulipiaga ada. Nikamwambia huyu ni mume wa mtu wa baadaye. Atajua kwamba hata mimi nisipolipa ada, mke wangu atafanyaje? Atalipa ada.
Atalipa.
Kwa hiyo wewe unahisi kwamba unamwambia kwamba babako alipi ada kumchongea babako, lakini unamtengeneza mume ambaye hatakuja kulipa ada kwa sababu anajua kwamba mke wangu atalipa nini? Atalipa ada.
Tuna create, yeah.
Kwa sababu wewe unamwambia kwamba babako hajakulipia ada, mwanangu nasomesha mwenyewe. Anakubali ndio umemsomesha. Na yeye akiingia kwenye ndoa halipi nini?
Ada.
Kwa sababu mama anaweza akafanyaje? Akalipa ada.
Akalipa.
Kwa hiyo sasa unaweza ukafanya kitu.
Unamtengeneza Mario.
Unatengeneza mwanaume ambaye anajua kwamba hata nisipolipa ada mke wangu atalipa ada. Kwa hiyo unahisi unafanya kitu kichema, chochote unachokifanya kinaathiri mtoto wako moja kwa moja. Sawa? Unaweza kuhisi kwamba unafanya kitu chema. Kwa mfano kupigana. Kuna mambo mawili. Wewe unayepiga uchukiwe, sawa, au utengeneze kwamba hata kupiga kumbe mke ni halali. Watoto wengi sana wanajifunza kwenye maisha halisi ya wazazi. Na ndio maana kuna siku moja nilikuwa nienda sehemu. Mwanamume akaomba maji na mkewe, akitaka kwa lugha nzuri tu, baba fulani naomba nisaidie maji hapo. Yule mwanamume akainuka akafuata maji akaleta. Baadaye nikamuuliza mimi tu, nikamwambia kwa nini umefanya hivyo? Nimefanya hivyo kwa sababu mtoto wangu wa kiume aone kwamba kuomba maji na mke wake si kosa. Sawa? Hata yeye akija kuoa, akiomba maji asijisikie kwamba ametumikishwa. Kasema safi. Kwa hiyo watoto wanajifunza tabia kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo wazazi wengine sasa kupigana, kufanyaje, wanaamini kwamba ni kwanza ni kutafuta ile huruma. Wakati mwingine mama hapo anapopigana rudi kuja sebuleni analia, wanakimbia sebuleni kwa watoto kutafuta nini? Huruma kwa watoto, kwamba kuna kama mama amenyanyasika. Sawa, wataona. Wewe unafikiri chuki kwa baba ni ipi? Sawa? Yapo mambo yanatokea humo ndani, yasije huku nje. Yakija nje yanakuwa taswira nyingine kabisa yani. Kwa sababu wewe kweli utatafuta huruma kwamba baba achukiwe kwa sababu amefanya. Kesho nyinyi mnaendelea kupendana. Watoto bado wanabeba hiyo nini, hiyo sumu. Kesho jinsi mnaongea yaishe, ya maisha. Unaona, kwa hasira zako za haraka umenyanyuka, umekimbia, umeenda kwa watoto unalia, unasema niue niue. Kesho mnaendelea na mahusiano kawaida, mnaendelea na maisha ya furaha. Watoto hawajajua kama mmeshamaliza. Waendelea kukumbuka ile tukio mama alifanyaje? Alifanywa na baba. Sawa? Kumbe wewe ungebaki hivyo ukasamehe huko ndani kwa ndani, hata watoto asingeatambua hayo. Kuyafanya mambo yanayoumiza kwa watoto, yanawaumiza sana wao na kutengeneza kumbukumbu mbaya kwa ajili ya hiyo maisha ya familia, kwamba kumbe ndoa sio ndoa ni vita. Kumbe mwanamke wangu nitakiwa nimpige. Mwanamke na mtoto anaogopa kwamba kumbe ndoani ni kupigwa hivi. Kwa hiyo mtoto wako anakuwa anaogopa tena kuingia ndoani kwa sababu gani? Kuna vipigo. Sawa, kuna hiki. Yaani kuna vitu ambavyo wakati mwingine tusivifanye hadharani.
The Bantu, the Bantu.